Nasema ye, yeah. Kaushika moyo.
Movie yetu moja kwa moja inaanzia hapa. Kuna mwamba mmoja alikuwa amelala majira ya saa 8 usiku, lakini kuna mtu mmoja akawa anapita katika maeneo yale. Alipopita katika yale maeneo akamuona yule mwamba na kumgusagusa, akaona hali yake ni mbaya, lakini hakuweza kumuokoa. Akaendelea na safari yake. Muda huu kama dakika 2 zilizopita akatokea mwamba mwingine. Huyu mwamba anasifika sana na sifa za wizi. Akamsogelea moja kwa moja hadi pale alipolala yule mtu aliyokunywa sana na akalewa, na kisha akaenda kumsachi, akaiona simu iPhone 17 pamoja na viatu Y3, akakimbia nazo zote mbili kwa ujumla. Akaanza kukimbia nazo, kimbia nazo, kimbia nazo. Yule mwamba hana habari lili wala lile, bado amelala, haelewi kitu, maskini ya Mungu. Muda si muda, kuna mwamba mmoja alikuwa anaokota makopo na alikuwa anapita kando ya yule jamaa aliyolala. Ameokota zake makopo, ghafla akamwona yule mtu amelala, akaacha makopo hapo hapo, moja anakimbia akaenda akamchukua yule mwamba akambeba begani huyo, wakaanza safari ya kuelekea kwa yule jamaa aliyekuwa anaokota makopo. Moja kwa moja akafika mahali mbele kidogo ni mbalimbali na pale ambapo yule mwamba alikuwa amelala sehemu fulani hivi, akamlaza pale, akasema ngoja akamchukulie maji, akamwacha pale. Yule mwamba akaendelea kulala pale pale, amelala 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 mpaka baadaye muda kama dakika 3 au 2 hivi, yule mwamba alivyorudi ndo akaenda pale kwa yule jamaa aliyolala, kisha akachukua yale maji akamgusagusa. Alivyochukua yale maji akamwagia, maskini yule jamaa ndo anapata fahamu saizi, akapata fahamu zake vizuri kabisa, lakini alikuwa anakoa anakoa anakoa. E bwana, kama huja subscribe naomba subscribe hii channel ya Mabosso Media na kushare linki. Alivyokuwa tayari ameshamwagia yale maji, yule mwamba ndo anapata habari. Akamuuliza kwanza shida ilikuwepo nini? Yule mwamba akasema hivi, shida bro, shida bro, shida iliyonifanya mpaka nikawa hivi ni hapa. Akaanza kumsimulia, ilikuwepo naishi mimi na blaza yangu. Blaza yangu nikaona anamiliki mali nyingi sana, nikaamua kumua. Nilivyomuua ili mimi niweze kumiliki zile mali, nilienda kumtupa nje. Ah, kumbe wewe mwamba ni katili hivyo? Hapana bro, mimi ilikuwa ni roho mbaya tu ili mimi niweze kumiliki zile mali. Akamsema hivyo yule msamaria mwema au mtu wa msaada, kwa jina lingine Mokota Makopo, akasema sawa, lakini hukutakiwa umuue kakako. Akasema hapana, historia yangu haijaishia hapo, bado yule mwamba yule ambaye ni blaza yangu ambaye nilimuua, bado usiku nikiwa nimetoka.